Kwa wengi kuwa mtoto wa mtu maarufu ni jambo la kutamanika, kwani huonekana ni maisha ya kupata kila unachokihitaji, ikiwemo umaarufu ambao unatokana na wazazi wako. Lakini kila jambo huja na gharama zake, kwani watoto wengi wa watu maarufu muda mwingine hujikuta katika mazingira ambayo wao hawakuyachagua, kama vile kukosa uhuru binafsi na kufuatiliwa kila sehemu na vyombo vya habari. Kwa miongo kadhaa, Jackie Chan amekuwa akiburudisha wapenzi wengi wa filamu duniani, na umaarufu wake mkubwa ni kutokana na mtindo wake wa kuchanganya mapigano pamoja na vichekesho. Hii imemfanya awe maarufu sana duniani, lakini licha ya miaka mingi ya kazi yake, ni watu wachache sana tumekuwa tukijua kuhusu familia yake, mpaka pale mtoto wa Jackie Chan aitwaye JAYCEE Chan alipoanza vituko vyake. Tafadhali jiunge nami kwa kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Jackie Chan hakutokea katika familia ya kitajiri, hivyo ilimlazimu kufanya kazi kwa bidii sana ili kujihakikishia na kuwa na maisha mazuri na watoto wake wasiishi kama alivyoishi yeye hapo awali. Na kwa miongo kadhaa tumeshuhudia Jackie Chan akijinyakulia nafasi yake katika meza ya waigizaji wakubwa duniani, huku akiwa na stanti ambazo muda mwingine alikuwa akihatarisha maisha yake wakati wa kushuti filamu hizo. Na haya yote hayakumpa umaarufu tu, bali pesa pia. Jackie Chan ni milionea. Hivyo mtoto wake JAYCEE Chan hajazaliwa kwenye shida kama ilivyo kwa baba yake. Amekulia nchini Marekani akiwa kwenye nyumba nzuri, huku baba yake akiwa maarufu sana. Maisha yaliendelea vizuri kabisa, huku Jackie Chan akihakikisha kuwa mwanawe anapata elimu bora kabisa katika vyuo ghali nchini Marekani. Na hapo ndipo matatizo yalipoanza, kwani licha ya kulipiwa ada katika chuo hicho cha kifahari, kijana huyu alikuwa na mahudhurio mabaya sana, na mwisho wa siku akaamua kuacha chuo kabisa baada ya kusoma mihula miwili tu. Kama ilivyo kwa wazazi wengine, jambo hili halikumfurahisha Jackie Chan na mkewe, hivyo hawakuwa katika wakati mzuri na mtoto wao huyo, ambaye katika wakati huo alikuwa tayari kishajulikana kuwa ni kijana anayependa maisha ya starehe na magari ya kifahari ambayo baba yake ameyatolea jasho. Kutokana na hali iliyokuwa inaendelea katika nyumba yao baada ya yeye kuacha chuo, JC aliamua kuondoka nyumbani kwao Marekani na kwenda Hong Kong, ambako aliazimia kwenda kuendeleza kipaji chake cha kuimba na kuwa mwimbaji maarufu kama baba yake. Kwani licha ya kuigiza, Jackie Chan pia ni mwimbaji mzuri sana na amefanikiwa kutoa albamu zake zaidi ya 20 mpaka sasa. Hivyo JC aliona kuhamia Hong Kong itakuwa rahisi ukizingatia baba yake anaheshimika sana nchini humo. Mwaka 2004 akatoa albamu yake ya kwanza aliyoipa jina la JC, lakini licha ya kutumia nguvu kubwa sana kuitambulisha na kuifanyia promotion albamu hiyo, haikufanya vizuri sana. JC akiwa anaendelea na muziki, aliamua kuligeukia soko la filamu na kuanza kutoa filamu zake. Na kama ilivyokuwa katika muziki, filamu zake nyingi zilifanya vibaya sana kwa kupendwa na kiuchumi pia. Baadaye JC aliamua kuigiza filamu ya mapenzi ambayo inadaiwa aliigiza maisha yake, ambapo inamuongelea kijana playboy mwenye baba maarufu, lakini filamu hiyo nayo haikufanya vizuri kama zilivyo filamu zake nyingine. Na wakati yeye akiitegemea ifanye vizuri, ndiyo kwanza serikali ya China ikazuia filamu hiyo isionyeshwe kwenye baadhi ya maeneo. Lakini pia kijana huyu alishindwa kulisoma soko, kwani Wachina wengi wanapenda filamu za mapigano na vichekesho na wala si filamu za mapenzi kama yeye alivyofanya. JC alianza kuhisi labda watu hawa hawamkubali kwa kuwa yeye ni Mmarekani. Hivyo mwaka 2009 akaamua kubadili uraia wake kutoka kuwa Mmarekani mpaka kuwa Mchina. Alitegemea kwa kufanya hivyo Wachina hao wangeongeza mapenzi juu yake na hivyo wangeanza kuzipokea kazi zake vizuri. Jambo hili mwanzo lilikuwa kama fununu, lakini kijana huyu alikuja kulithibitisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram pale ambapo Donald Trump alichaguliwa kuwa rais wa Marekani. Ni kama kijana huyu hana nyota ya kuwa maarufu kama baba yake, kwani baba yake alijaribu kuigiza naye katika filamu moja iliyoitwa 1911, na baada ya kutoka filamu hiyo ya Jackie Chan ikawa ndiyo filamu pekee iliyopokelewa vibaya sana na mashabiki. Pia mauzo yake yalikuwa chini zaidi. Kama nilivyokueleza kuwa kijana huyu anapenda sana maisha ya starehe, hivyo akiwa huko Hong Kong alikuwa akiendelea kuishi maisha hayo akijihusisha na watu mbalimbali maarufu.
Mwaka 2014, ukorofi wa kijana huyo ulimfikisha pabaya, na hii ni baada ya taarifa kutoka kwa kijana huyo amekamatwa na polisi wa Beijing kwa makosa ya kukutwa na madawa ya kulevya. Hakuwa peke yake, alikuwa na mwigizaji mwingine kutoka nchini Taiwan anaitwa Kai Ko. Kwa pamoja walikutwa katika apartment ya JayCee huko Beijing, na baada ya apartment hiyo kukaguliwa, polisi walikuta madawa ya kulevya aina ya bangi. Na hilo halikuwa kosa dogo, hasa kwa nchini China, kwani makosa ya madawa ya kulevya yamekuwa na adhabu kali sana nchini humo, ikiwemo kunyongwa au kifungo cha maisha. Na sasa JayCee alikuwa anazitazama adhabu hizo mbele ya macho yake. Kwa muda mrefu Jackie Chan amekuwa balozi na mwanaharakati wa kupinga matumizi ya madawa ya kulevya nchini humo. Hivyo kitendo cha mtoto wake kukutwa na kesi hiyo ilikuwa ni fedheha kubwa sana kwake, na ndio maana akajitokeza kuomba radhi kwa watu wote kutokana na alichokifanya mtoto wake. Lakini pia akaahidi kuwa hatatumia nguvu yoyote wala watu wanaowajua ili kumtoa mwanawe katika kesi hiyo, anaacha sheria ichukue mkondo wake. Baada ya siku 14 za kushikiliwa na polisi, mwigizaji wa Taiwan Kai Ko aliachiliwa huru na kesi hiyo ikabaki na JayCee ambaye alituhumiwa kwa kuwahifadhi watu wanaotumia madawa ya kulevya nyumbani mwake. JayCee alikaa mahabusu kwa miezi 4 huku akisherehekea siku yake ya kuzaliwa Lupango, na baada ya kesi yake kukamilika, JayCee alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela na faini ya yuan 2000 ambayo ni makadirio ya shilingi 700,000 za Kitanzania. Na wakati wote wa kesi yake, Jackie Chan wala mkewe hawakuonekana kuhudhuria mahakamani. Baada ya kutumikia kifungo chake cha miezi 6 na kutoka jela, kijana huyo wa Jackie Chan aliomba radhi mbele ya watu akidai kuwa hatotumia tena madawa ya kulevya wala kuonyesha mfano mbaya kwa wengine. Baada ya yote, kijana huyo akarudi tena nchini Marekani ambako amekuwa akiishi mbali na vyombo vya habari. Katika moja ya mahojiano yake, Jackie Chan alidai kuwa akifa, nusu ya mali zake atazipeleka kwenye kusaidia watu wenye uhitaji na wala mtoto wake huyo hatapata kiasi chochote. Jackie Chan alidai kuwa kama ana uwezo atafute zake, kwani akishindwa kutafuta zake, hata akimwachia urithi atazitumia vibaya tu. Asante kwa kutazama video hii. Ni matumaini yangu umekwisha subscribe channel hii ya Bongo Fasta, na kama bado, tafadhali jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.